Asanteni sana wageni wetu ambao wako hapa siku hii ya leo. Mtazamaji, kipindi ni Transform Kenya, awamu ya kwanza ambayo imeanzia katika kaunti ya Kwale, leo tukiangazia masuala ya mazingira, yani uchafuzi wa mazingira, na hususan baada ya ile marufuku ya matumizi na hata uzalishaji wa mifuko ya plastiki, Kenya tumepiga hatua gani? Haya ndio baadhi ya mambo ambayo tunazungumza tukiwa na wataalamu wetu ambao wako hapa siku hii ya leo, na tunaangazia kote kote, maana yake tuko katika maeneo ambayo yanapakana na pwani ya Kenya, hivyo basi pia tunaangazia upande wa pwani. Makala ambayo umetoka kuyaona hivi sasa ni kuhusiana na namna ambavyo plastiki inatumika tena vizuri katika maeneo ya Lamu kutengenezea vitu mbalimbali na badala yake kuleta ajira miongoni mwa jamii ambazo tuko nazo hapa hivi sasa. Moja kwa moja basi, wacha tusikie kutoka upande wa jamii na hisia zao hasa katika swala hili la plastiki, hasa baada ya kupigwa marufuku. Moja kwa moja kwa mwanahabari mwenzangu Rita Tinina.
Shukran, Manzu. This forum, Transform Kenya, gives a chance to Kenyans across the country to raise their issue, seeks some answers from those who are in government, those who seek to make a change, either in non-governmental organizations, organizations like the UN. They will have a chance to seek answers, raise their questions. And right now in the audience, we have some who want to, perhaps the gentleman, you can stand up, introduce yourself if you have a question, a concern to our panelists.
Asante sana. Mimi kwa majina najulikana kama Kash, natoka shirika la kijamii la hapa Kwale linaitwa Human Development Agenda, yani HUDA. HUDA ni shirika ambalo mbali na masuala mengine pia vile vile wanashughulikia masuala ya environment ama mazingira kwa ujumla. Mimi nina mambo mawili ambayo ningelipenda kugusia. Swala la mwanzo kabisa ningependa kugusia kwa daktari na kuhusu masuala mazima ya ban ya plastic bags. Ndio kweli serikali imepiga ile marufuku ya ile mifuko ya plastiki ambapo imekuwa effective, lakini chini tukiwa kama katika jamii huku chini bado haijakuwa effective. Na nasema namna gani? Kwa sababu tukiangalia ban imewekwa kweli, lakini ukiangalia mikate bado inatiwa ndani ya ile mifuko ya plastiki. Sukari bado inatiwa katika ile mifuko ya plastiki. Kwa hivyo bado ile total ban haijakuwa effective vizuri. Na vile vile poke ukiingia kule katika ile soko zetu utapata bado hii mifuko ya plastiki inatumika. Kumaanisha kuna ulegevu wa sheria mahali ambapo haujakuwa mzuri. Na mimi nitalaumu NEMA kwa upande huu, maana tuna maafisa wengine wa NEMA ambao pia wamechukulia advantage ya ile ban pia kuleta ufisadi ndani yake. Anapokupata na mifuko ya plastiki umpe 2000 uendelee kutumia mifuko yako. Kwa hivyo kuna ulegevu wa sheria kwa mahali ambapo ni serikali pengine ikaze kamba zaidi kuhakikisha ile ban kama inaanzia chini ikipanda juu, sio juu ikishuka chini. Alafu swala la pili ni kuhusu, ningependa kama ushauri ama concern kwa dadangu Lini mwenye shirika la WWF. Nimesikia amesema wana shughuli ya kusafisha bahari na kule sehemu za Lamu, lakini sidhani kama shughuli hapa kwetu Diani ipo, ama kama ipo pengine inafanyika usiku hatuioni vizuri, maana sijaiona ikiwa effective huku kwetu Diani. Na Diani ndio vile tumesema ndio beach ambayo ni nzuri zaidi ulimwenguni ama Afrika kwa ujumla. Kwa hivyo mimi ningelitoa ushauri kwao, hii kwa sababu ya uchafu unaochafua kama hizi chupa za maji, wale wageni wakienda kule beach wakimaliza zile chupa wanazitupa tupa ovyo. Kama wangelikuja kama shirika waweke pengine zile dustbins kule beach ama zile hoteli ziko kule, ziambiwe kila hoteli yake dustbin kule ufuoni. Kiwango cha kuwa ukimaliza kunywa maji utatia kwenye dustbin, ama unatakataka utatia kwenye dustbin, haitaweza kuingia kule baharini. Nadhani tungekuwa tumesaidia mazingira upande ule. Alafu ningelipenda pia serikali yetu kuu, mbali na kupiga marufuku mifuko ya plastiki, kuna hizi diapers za watoto, hizi za kufungia watoto zipigwe marufuku, maana ndo zimeharibu mazingira kabisa, kwa sababu zinatumika, zinatupwa ovyo na zinaharibu zaidi. Asante.
That comment perhaps will raise a controversial debate, especially with the mothers. Before we get back to our panelists, we'll take another question. Yes, just stand up, introduce yourself.
Is it? My name is Wangari Kirumba. I work for the National Environment Management Authority, NEMA. My question is directed to Dr. Mwaniki from NetFund. So the environment and natural resource management is key to driving sustainable economic growth. In the same tone, it is a well-accepted fact that natural resource management requires huge resources. And in recognition of that fact and existing budgetary constraints, NetFund was set aside by the government to harness and mobilize resources for the environment sector. So my question to you is, what Strategies has NETFund put in place to harness and mobilize resources for the environment towards meeting the existing budgetary constraints? Thank you.
When we go to our panelists, the issue raised by this gentleman about sugar being packaged in plastics, perhaps the issue to also clarify is what kind of plastics did the government ban? Many people think that even the items that are packaged, spices, sugar, as he mentioned here, but I believe that is not in the class that was banned by the government. So maybe that clarification from you.
Yes, your name was Cash. I love the name because the other question that Wangari asked is about money. So one of the things that we have to understand, when you're seated in government making policies, you have to really think what is the impact of that in the economy. So ukikuja na policy uambie the bakeries, from tomorrow you pack your bread in the other bags, not the plastic bags. That will have a huge ramification for that industry because you have not given them time to look for alternatives. The same thing applies for the sugar industry. So when the ban was being put in place, there was a lot of consideration. What impact will this ban have in the economy? Now, I think they started with the small plastic bags, especially those shopping plastic bags. So the ban was done for that. But the industries have been told, we want you to look for alternatives. And the government is not only telling, I'm saying the government because I work for government and NEMA is my sister, so I can say a little bit without getting in trouble. So the government has already given indication to these industries. In the near future, we are going to ban even those plastic bags for packing your materials or your bread, your sugar. So you have to look for alternatives and you have a limited time. So I'm very sure the industry is already looking for alternatives. So I think what I'm hearing from NEMA and also from the ministry, there is a major plan to really ban plastic, even the water bottles. There are plans to do that, and they're giving industries a chance to look for alternatives. In fact, again, the ban on plastics in Kenya is being viewed very well globally. In fact, I think there was a report that four South American countries were looking at Kenya keenly to see what our success will be, and then they will borrow from that and implement that in their countries. So we want to keep being the leader in this sector, and I think coming soon you'll see more bans to these plastic materials.
Let me say something there, Manzo, to the team. If you look at, because Mr. Kasha, you're talking about problems. Ameongea mambo ya shida. Na mahali kuna shida, kuna solution. Na mahali kuna challenges, kuna opportunities. So those two aspects, tumesema mambo ya challenges, the opportunities the government are set in place. And those opportunities, Manzo, I know you'll discuss them later, where industries, the private sector has been given the leeway to look at the alternatives. Ile alternative ambao tunaweza weka badala ya kuweka zile diapers umesema ni nini tunaweza tumia. This is where the technology come in. Ni huzunisha sana kuona, and these are statistics, every 1 minute dunia nzima tunakata 27,000 trees kutengeneza tissue paper. So ni wakati mzuri scientist wamekuja kutupea alternative, even the tissue papers. And those are the things I think as a media house we need to keep on discussing. Na daktari amesema mzuri. So I just needed to mention that as we move forward.
Labda Lili, ungezungumzia kuna hili swala ambalo limetajwa pia na Cash. Vipi mmewahusisha jamii zaidi katika kuhakikisha kwamba ukanda wa pwani unabakia kuwa msafi licha ya changamoto za plastiki ambazo zinatupwa baharini na hata machampali yale na vitu kama hivyo, kama vile tu mmefanya Lamu? Ndio.
Ningependa kuongeza kwamba Diani hatujafanya kazi sana sababu kule Lamu bahari kuna vitu vinaitwa currents kwenye bahari. Sasa currents zinaleta plastics nyingi upande wa Lamu kuliko upande wa Diani. Kwa hivyo zile plastics ambazo ziko kwenye beach huku Diani ni kutokana na matumizi kwenye jamii. Kwa hivyo ningependa tushirikiane, tuhamasishe jamii ili tuweze ku prevent ama ku avoid hizo plastics kufika upande wa pwani. Na pia mbali na hapo tunaweza fanya kazi in partnership with other organizations na jamii pia ili tuone vile tunaweza shirikiana kufanya regular beach cleanups, kutoa uchafu huko baharini. So unajua hatuwezi fanya kazi kila mahali wakati wote, lazima tushirikiane na jamii. Shukran.
Asante sana, labda nimrudishie Rita, lakini cha msingi hapa ni kwamba naomba tuchukue mjadala huu, tufahamishane na tuone tunasonga mbele vipi. Jamii kama inahusishwa, tuone, tusikie kutoka kwa jamii yenyewe kuhusiana na swala hili ambalo ni letu sote, sio serikali tu. Serikali wanatengeneza sera, lakini inatuhitaji mimi na wewe tulioko mashinani kuhakikisha kwamba zile sera zinawekezwa na zinatumika vilivyo. Rita.
Thank you very much. I'll get one point to you before we go to the next question. The issue of the fines. In your analysis, the fines for flouting the ban on plastics, 2 million shillings, not less than 2 million shillings, not more than 4 million shillings, or not less than 1 year, not more than 2 years. How effective is that? For my grandmother in the village, if she was found buying paraffin in a plastic bag, where would she get the 4 million shillings?
Very good question. But I hope we'll also address the question that came from NEMA on the funding the sector. But on the fines, I think any law inakuanga na fines, just to tell you, please don't do this. So the fine is, haikuangi sana sana ati serikali inataka kuchukua pesa ya mwananchi, ni kusema tafadhali tusifanye hivi. Na kama sisi wote tumeagree hapa tusifanye jambo fulani, kisha mtu fulani alifanye, tunapiga fine kidogo ili kumfunza next time asirudie. So hiyo fine is more of a deterrent than trying to get funds or anything. So mtu akitumia plastic, and the fine also indicates how serious the government is in banning plastic. So ukitumia plastiki ushikwe, hiyo fine ya 2 million, 3 million, I think before you go to court, please have a discussion with NEMA, because I think NEMA is a rational organization and a lot of rational people watakwambia, we are giving you the first warning or the last warning. Tukikushika next time. I think there is a lot of reasonable people in NEMA.
Well, let's take another question from the audience. A gentleman here has a question.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Nafahamika kama Mackenzie Mohamed Reni. Swali langu laenda kwa daktari. Umesema ukiongelea kuhusu NEMA utakuwa hujaenda nje ya mada. Hapa Diani tuna changamoto na mambo ya garbage ambao nyingi sana huwa ni plastiki, na mara nyingi kukinyesha zile plastiki huoshwa zikaenda baharini. Je, nyinyi kama serikali kuu, shirika la NEMA, mumeshirikiana vipi na serikali yetu ya kaunti kuhakikisha kwamba hili swala haliathiri vile viumbe ambavyo viko kule baharini? Shukran.
We'll give a chance to another gentleman before we get to our panelists there. The microphone.
Ya, amjambo. Kwa majina naitwa Ali Abdalla Mondo na mimi ni msimamizi wa kikundi cha jamii kinaitwa Swaiba Link hapa Diani. Nataka kumfahamisha sister pale alipotuwamfahamisha kwamba current za baharini kwa wingi sana zinasukuma takataka za baharini kwenda sehemu za Lamu. Kwa hiyo wao kama WWF wameona ni avenue nzuri ya kuanzisha miradi ya kuongeza thamani zile takataka katika sehemu za Lamu. Nataka kufahamisha kwamba mara ya mwisho tulipoisafisha Diani Beach tulipata kilogramu 6,000 za plastiki tukizitoa pale kama mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwamba kuna uhitaji wa kuweza kushirikiana nawe katika kuleta ule mpango wa kuongeza thamani, kwa sababu sisi, nimesikia mazungumzo ya mwanzo, tulizichoma, na hiyo kimazingira ni mbaya zaidi, nimesikia kutoka kwa daktari, kwa sababu tunakosa ushirikiano wako katika utaalamu huo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuchukua fursa hii kukufahamisha kwamba kuna nafasi nzuri ya kuweza kufanya kazi na mashirika ya kijamii katika miradi ya kuongeza thamani ili kuhakikisha kwamba bahari, hususan nafasi ya kuzalia samaki, haiwezi kuhangaishwa na plastiki ambazo zinaelekea huko.
Thank you very much for those insights. I hand you over to my colleague, Mashirima Kapombe, on the other side.
Naam, Rita, awali tulikuwa tumeuliza katika mitandao ya kijamii, je, unadhani marufuku ya mifuko ya plastiki imetumika vyema kupunguza uchafuzi wa mazingira humu nchini? Dana Ndai anasema ndiyo, imesaidia sana kuhifadhi mazingira, hata chupa za plastiki zitupiliwe mbali.
Elvis Odum anasema uchafu umepungua maeneo mengi mwa nchi kutokana na marufuku hiyo, hata za mkate na sukari zipigwe marufuku. Weru Paul anasema ndio, imesaidia pakubwa. Lakini kuna mmoja anauliza swali hapa kwa kaunti ya Kwale, anauliza kwa nini hakuna swala lingine la kuhakikisha kuwa taka inabadilishwa na kuwa mbolea.
Asante sana kwa swali kutoka kwa mwananchi. Kwa majina naitwa Mohamed Pakia, Chief Officer wa masuala ya mazingira kaunti ya Kwale. Swala la kutengeneza mbolea kutokamana na uchafu lina process kwamba lazima tuwe tumefanya separation ya ile waste, kwa sababu si uchafu wote unaoweza kutumika katika kutengeneza ile mbolea ama kuitumia kwa njia nyingine. Swala la kufanya separation sasa hivi ndilo linaloendelea katika county. Tuna mikakati ya kutengeneza bins ambazo wananchi tutawauliza watupe takataka zile kulingamana na kila aina ya ile waste. Na tunapofikia hapo sasa ndipo tutakapoweza kutumia takataka tukifanya matumizi mbadala kulingana na ile takataka iliyoko katika sehemu ile. Sijui kama County Secretary una kitu ya kuongezea.
Kuongezea ni kwamba sasa hivi tumeweka sahihi MOU na shirika moja, sijui kama limewakilishwa hapa, Diani Plastics Plus, katika mpango huo ambao daktari ameuzungumzia ili kuhakikisha kwamba tunazidi kuboresha mazingira yetu.
Kuna swali lingine hapa ambalo limeulizwa na kijana mmoja anataka hili swali liende kwa Neema kuhusiana na swala la kuhakikisha kuwa hii marufuku ya plastiki inatekelezwa vilivyo. Hebu tuambie jina lako alafu tuambie kikisa chako kuwa umeona watu bado wanatumia mifuko ya plastiki, ni kina nani hao?
Kwa majina naitwa Charles Lucas Makio. I'm a student at Technical University of Mombasa Kwale Campus. Recently nimeenda kununua boga kwa mama wa boga na nimeshangaa kupata anatumia zile mfuko tu zenye zilipigwa marufuku. Na alikuwa anasema, "Jamani, msiniseme wasije wakanisikia." Sasa nashangaa hii marufuku, as the stakeholders, how sure are you that you are effecting it to the real thing? Because inamaanisha kuna mtu anaitengeneza mahali ama labda mtu mwingine alificha mahali na anakuja kuzuza kisirisiri, kwa sababu kama environmentalist, as a student, yaudhi sana kabisa kuona bado hii mifuko yaenda kwa mazingira tu, na wapata yule mama akiuza na zile mifuko anapata customers wengi, maanake watu wamechoka kufungua sukuma kwa plastic kwa nation. Asante.
Kabla hilo swali lijibiwe, labda tupate swali lingine moja ndio yaweze kujibiwa yote kwa ukamilifu.
Kwa majina mi naitwa Caroline Kinyulusi. Mimi nafanya kazi na shirika la NetFund, na lakini leo nazungumza kama mama wa watoto wadogo na kama mwanamke. Swali langu ni kama mwanamke, kuna mambo ambayo ninatumikia kila mwezi. Kama mama, nina zile diapers ambazo kila wakati we are disposed from the house. Tukiwa na hizo plastiki tulikuwa tunazifunga vizuri, hata mbu akipata njiani hataweza kufungua. Sasa hivi hatuna options, hatuna njia mbadala. Swali langu, kwa nini jamii hawahusishwi kabla ya kuamua mambo kama haya? Nazungumza kama mama na nazungumza kama mwanamke, kwa sababu sasa tunaleta shida nyingine kule nje. Tunahofia mazingira sasa yanaharibiwa kwa sababu ya huo uchafu, na mnauelewa huo uchafu. Nataka nijibiwe.
Naam, asanteni sana nyote kwa maswali ambayo nitasema ndio picha halisi ambayo iko sehemu ambazo mnazotoka, Na labda ningewakaribisha wataalam hapa, nikianza na Daktari Muli. Kuna swala hapa lilizungumziwa, nilikuwa nataka kuongeza kidogo kabla ya kwenda kwenye baadhi ya maswali ambayo yameulizwa na kina Abdalla, kina Mackenzie, Lucas na hata huyu dada ambaye ametoka kusimama hapa, Caroline.
Asante Manzo. Nilikuwa tu nataka kuongezea kwanza ile swali ya fines. Ile fine muna imewekwa ya 2 million ukibeba ile plastic bag comparable to ile karatasi ya gazeti umesema. Kwanza huna pesa ya kununua hiyo gazeti. So huyu mama akiambiwa fanya hivi, weka hizi vitu kwa gazeti, atatoa wapi? What I needed to clarify is this. Being an environmental governance expert, the rules, zile mikakati imewekwa na serikali ya kuonyesha rules and regulations, zile daktari alisema, zinafaa kuletwa kwa mwananchi. They discuss what I call public participation. Na wacheni niongee hivyo kwa sababu mimi niko pale naangalia mambo ya governance za environment. Wakati mwingi na imetoka kwa nyinyi, sisi imetoka kwa sisi, imetoka kwa nyinyi. Amuuzishwi kwa hizi vitu zinaitwa plastic zikibaniwa. Amwambiwi ni nini inafanyika. So this is the time, and I'll give an example. Hii mambo ya kubaniwa plastic haikuanza 2017. Serikali unakumbuka ili attempt kubani 2013, kukawa na kesi kotini.
Kukawa na kesi mahakamani.
Pia before then 2004 walikuwa wamebani. Na swali ile, siwezi kumbuka jina yako, ile umesema ni kuweka hizo vitu kwa paper bag, unatupa, na kweli yeye anaona ukiweka kwa plastic hiyo kudispose is the best.
Caroline.
Amesema yeye mwenyewe. So sisi wale watu wanatengeneza, and remember I talked about challenges and solution. So wale watu wanapeana solution wanafaa wakuje chini waseme tutapeana alternative gani, since 80% of all disposed materials can be recycled, and you know we recycle less than 10%. So these are the opportunities tunataka kuwekea kwa stakeholders, policymakers na enforcement, including NEMA and the rest.
Vyema kabisa. Tunapoangazia masuala ya hii mikakati ambayo imebuniwa na kadhalika, daktari, labda upande wenu hii nafasi ya kumhusisha mwananchi, unajua ni nafasi moja nzuri sana, imenakiliwa vyema kwenye katiba yetu ya Kenya, lakini je, inatumika namna ambavyo inavyostahili? Maamuzi kama yanapotolewa na serikali kuanzia Februari pale wakati aliyekuwa waziri Daktari Wakhungu kusema kwamba tutaanzisha marufuku ya mifuko ya plastiki mpaka Agosti ilipoanzishwa yenyewe. Je, mlishuka chini kuzungumza na mwananchi?
Tulishuka chini. In fact, it's a constitutional requirement that before you pass any policy or any law, mwananchi contribution yake iko.
Yes.
Na hapo awali I talked about industries, sana sana bakeries za sukari. The reason zenye those papers were not banned is because during those consultations, industries walisema, "Give us a little bit of some time." Na ukitengeneza hizi sheria, sometimes unaangalianga competing interest. Hakuna venye utaweka sheria kila mtu atafurahia, but you look at the environment, ni nini, where can we have more gains than what we lose? Na kuban plastics, I think we all agree it has been a great achievement for the country. Now, one of the things I'd like to say, there is a projection that by 2050, 50% of all the weight in the ocean in terms of animals and the plastics zitakuwa equivalent to all the fish. So it's a huge, humongous global problem that Kenya is trying to play its part.
Vyema kabisa. Labda Lili, upande wako Abdalla pale alitaja wakati mmoja, wakati wakiusafisha ufukwe ule wa Diani walikusanya takriban kilogramu 6,000. Hii ni nafasi vipi mnatazamia kuitumia hii nafasi, sio tu sehemu ya Diani bali kuanzia tuseme sehemu za Lungalunga kule mpaka unamalizia maeneo ya Likoni, manake kuna mipenyo mingi pale wananchi wanafika, kuna hoteli ambazo ziko hapa na kadhalika. Vipi nafasi hii mtaitumia kwa ushirikiano wa jamii, kwa ushirikiano wa mahoteli ambao pia ni washikadau wakuu hapa?
Naam, vile ulisema mmekuwa mkikusanya takataka nyingi. Kwanza ningependa kutilia mkazo ni muhimu tushirikiane kufanya uhamasisho wa jamii ili wanajamii wajue ni njia zipi watazitumia ili kutupa zile takataka kwa njia ambayo inafaa. Pili, lazima tushirikiane na mashirika mbalimbali na hizo hoteli ili tuhakikishe kwamba hizo takataka zote zimekusanywa na tunaweza fanya recycling ili kufanya kutengeneza products ambazo tunaweza ziuza kugenerate income for the communities.
Nataka uzungumzie swala moja ambalo ni la msingi hapa. Tuko fukwe hizi katika bahari hapa, na mojawapo ya mambo ni uchafuzi wa mazingira ya bahari, ambapo athari zake zinashuka mpaka kwenye viumbe wa baharini, samaki ambao wanakula hapa. Pia kwenye sehemu za ardhi kuna wanyama ambao wanatumia mifuko ile, na hata pia maeneo ambayo kasa mara nyingi wanakuja pale na kuanza kutaga mayai yao na kadhalika, na maeneo mengine. Tuelezee athari zake ni zipi katika hili swala la marufuku hii ya mifuko ya plastiki, lakini unakuta bado kuna plastiki katika kingo za bahari.
Naam, wataalamu wanasema kwamba 70% kwenda juu ya takataka ambazo zinatokana na matumizi yetu kila siku zinaingia kwenye bahari zetu. Zikiingia pale kwenye bahari, kuna viumbe kwa bahari ambavyo vinakula zile plastiki. Kasa, kuna pombo, kuna whales ambazo wana mistake zile takataka for food. Wakiziona zinakaa kama jellyfish ambazo huwa wanakula, kisha wanazimeza, zina cause obstruction kwenye digestive system yao. Kwa hivyo over time ina accumulate, alafu inafanya wanakufa. Mbali na hapo, zile plastics zinachukua muda mwingi na mrefu inaitwa biodegradation. Inachukua muda mrefu, miaka mingi. Kwa hivyo zina break down into small particles, zinakuwa microplastics. Hizo microplastics wale samaki wadogo hawezi jua hii ni plastiki ama hiki ni chakula chetu cha kila siku. Kwa hivyo wanazila. Tena wale samaki wakubwa zaidi wanakula wale, kwa hivyo ni kama accumulation in the food chain. Kwa hivyo eventually zile plastics tumezitupa kule baharini, wanyama wa baharini wanazila, kisha zinarudi kwenye sahani zetu, sisi wenyewe tunazila. Ndio maana yale maradhi mengine tunapata tunashangaa yanatoka wapi, lakini ni matumizi yetu mabaya ya hizi plastiki.
Asante sana kwa kuelezea hivyo. Labda ni mruhusu pia mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe, kuna baadhi ya maswali ambayo tuliulizwa hapa hasa yakielekezwa upande wa shirika la NEMA. Namuona tayari mkurugenzi wao mkuu ambaye ni Profesa Geoffrey Wakhungu tayari yuko hapa jioni ya leo. Labda ungechukua usukani kuulizia swala hilo.
Naam, asante sana Manzu. Labda nianze na Daktari Isaac Kalua, anaonekana yuko tayari kuzungumza, ama nianze na Wahungu, mwenyekiti wa NEMA. Sawa sawa, wacha nisongee hivi ndio uweze kunipata vizuri. Kuna maswali mengi ambayo yameulizwa haswa kuhusiana na juhudi za NEMA kuhakikisha kuwa marufuku ya plastiki inatekelezwa vilivyo. Kuna swali moja kijana mmoja aliuliza, lakini sidhani limejibiwa kikamilifu kuhusiana na kwa nini kuna watu kadhaa ambao bado wanaendelea kutumia mifuko ya plastiki. Mwingine hapa alisema kuwa amechoka kufungiwa sukuma kwenye gazeti la Nation. Kuna wale walisema gazeti la kufungia nyama, lakini wengine wanafungia sukuma. Lakini kwako wewe, wale ambao wanaona mambo kama haya yanafanyika, mwananchi wa kawaida anaweza kwenda kuripoti, anaripoti kwa nani?
Asante sana KTN kwa kunipa nafasi hii niongee na wananchi wa Kenya kwa siku hii ya mazingira ambayo ni inasherekewa ulimwengu mzima. Kwa mambo ya plastiki Kenya, tumeban mambo ya carrier bags, na ukianzia jambo lolote haiwezi kusuluhishwa kwa siku moja, lazima ichukue muda tutekeleze yale ambayo tunaitakia. Tuko na majirani ambayo bado wako na plastic bags na ni majirani wetu, na tuko na uhusiano ambayo pengine hatuwezi kuisimamisha kwa muda moja. Tuko upande ya Vanga, upande ya Busia na pengine Mandera. Tunajaribu hapa kwingine yote tumeshika watu na tumewachukua kotini na tumesimamisha, lakini there are still mambo mahali madogo madogo pale ambayo bado tuko na shida. Na hatuwezi kujua kama NEMA kuwa kuna plastiki mahali unless tujulishwe na wananchi ili tuchukue hatua. So tunasema ya kwamba Kenya hatutaki carrier bags. Tumeban na imeisha, na mtu yeyote ambaye atajaribu kulete utuambie ili tuchukue hatua. Macho ya NEMA itakuwa ni wananchi wenyewe. Mkitujulisha tutachukua hatua wakati wowote mkitujulisha. Asante sana.
Na wanaripoti wapi?
Wa report kwa NEMA. NEMA tuko na County Environment Officers Kenya mzima. Hakuna mahali ambaye hatuna ofisi kwa kaunti 47 Kenya. So wakijulisha wale wa maofisa wetu watachukua hatua. Na mimi kama wanaweza kunipigia simu, lakini ningependa wa report kwa county kabla hawajatufikia sisi wenyewe.
Naam, asante sana. Bana Dorina anasema kuwa hii marufuku mbona inafanywa kwa njia ya ubaguzi. Anatutazama kutoka Naivasha. Nadhani hilo ni swali ambalo litajibiwa baada ya